Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV, na kuna bonus mbalimbali. Ukiwa unafanya hivyo, bwana, utajishindia vocha yako ya bure kabisa kutokea hapa Africa TV. Mtandao wote ule ambao unautaka utaupata, lakini hakikisha kwamba unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuenjoy taarifa nzuri zinazotokea hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, it's another day. Mimi mtangazaji wako Mike Dazen nimeamua kukuletea taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wataenjoy sana. Bwana, kuna taarifa zilitoka jana na ni mwendelezo tu wa kile ambacho kinaendelea kwa msanii huyu mkubwa anayepatikana nchini Tanzania hapa. Bwana Diamond Platnumz tunaona siku hizi amekuwa na mafanikio makubwa sana kila nyanja, kila kona Diamond Platnumz anazungumziwa vizuri. Tumeona hiyo jana Diamond Platnumz alifikisha wafuatiliaji au nikimaanisha followers milioni 13 kule kwenye mtandao wa Instagram. Tumeona hata kwenye YouTube anafanya vizuri sana. Ni msanii ambaye anaongoza hapa Tanzania na East Africa pia kuwa na subscriber wengi na kuwa na viewers wengi. Ni Diamond Platnumz anaongoza vizuri. Bwana, leo nimeamua kukuandalia story ambayo kiukweli inaburudisha sana. Inaonyesha nani na nani wanaongoza kuwa na followers wengi kwenye mtandao wa Instagram. Lakini tukizungumzia Afrika peke yake, bwana, wa kwanza kabisa ni Mohamed Salah. Huyu ni mchezaji ambaye anakiputa katika klabu ya Liverpool. Mashabiki wote wa Liverpool wanamjua huyu mchezaji Mohamed Salah, na wafuatiliaji wengi wa mpira wa soka wanamjua mchezaji Mohamed Salah. Ni mzaliwa wa nchi ya Misri kama tunavyojua hivyo. Mohamed Salah anatokea kule kwa mafarao. Mohamed Salah ndiyo mtu wa kwanza hapa Afrika kwa kuongoza kuwa na followers, ana followers milioni 43. Mohamed Salah kiukweli yeye ndo anaongoza kule. Msanii anayefuatia ni Davido. Davido huyu ni msanii ambaye anapatikana katika nchi ya Nigeria kule. Ukizungumzia Lagos huwezi acha kumzungumzia Davido. Davido ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Tumeona track zake nyingi sana. Kuna ile track ambayo aliitoa kipindi kile akiwa anamsifia Ronaldo na Ronaldo kuamua kumfollow, ile ilimpa backup sana na Davido kuonekana kuwa ni msanii ambaye ni mkubwa sana na watu wengi waliamua kumfuatilia kutokana na kile ambacho Ronaldo alichokifanya, kuchukulia kwamba Davido ni msanii mkubwa sana. Ukiangalia Davido ye mwenyewe ana followers milioni 20.6. Ni msanii ambaye anafuatia ukimtoa Mohamed Salah. Ni msanii ambaye anapatikana nchini Nigeria na inaweza ikawa ndo msanii ambaye anaongoza kwa mafanikio ya mziki kule nchini Nigeria. Bwana, msanii mwingine ambaye anafuatia ni Yemi Alade. Yemi Alade ni msanii ambaye anapatikana nchini Nigeria. Ni msanii ambaye anaongoza kuwa na followers wengi sana. Ukiangalia mwanadada huyu kule nchini Nigeria ndo mwanamke wa kwanza ambaye anaongoza kuwa na followers wengi, na ukiangalia pia Afrika ndo mwanamke ambaye anaongoza kuwa na followers wengi, ana followers milioni 15. Yemi Alade. Kama tunavyojua Yemi Alade kipindi kile anatoka, naweza nikakukumbusha na nyimbo ambayo alitoka nayo ilikuwa inaitwa Johnny, nyimbo ambayo kiukweli ilimtambulisha vizuri sana kwenye game. Watu wengi walimfuatilia kutokana na ile nyimbo ambayo aliitoa. Bwana, msanii ambaye anafuatia nafasi ya 4 na si mwingine huyu ni Diamond Platnumz aka Chibudi aka Chibude aka Simba. Huyu ni msanii ambaye anapatikana nchini Tanzania na msanii ambaye anaongoza kuwa na followers wengi, ana takriban followers milioni 13. Ni msanii ambaye anafuatia nafasi ya 4 na ni msanii ambaye anaongoza kuwa na followers wengi East Africa, tunaweza tukasema hivyo. Ni msanii pekee ambaye kiukweli anazidi kuiweka bendera ya Tanzania vizuri, kuiwakilisha East Africa vizuri kwenye pande zote za dunia. Bwana Diamond Platnumz tuliona ana mafanikio makubwa sana. Ni msanii ambaye pia alikuwa anagombania katika tuzo zile za BET Awards mwaka huu mwezi ule wa 5 Diamond Platnumz alikuwa yuko nominees kule akiwa anagombania tuzo ya msanii bora wa Afrika, lakini kwa bahati mbaya ile tuzo hakufanikiwa kuipata. Bwana, Kwenye mtu wa tano ambaye anaongoza anaifuatia kuwa na followers wengi ukimtoa Diamond Platnumz, bwana tumeona tena ni Mnigeria mwingine aka kwa majina anakwenda Tiwa Savage, ni mdada huyu baada ya kumtoa Yemi Alade anayefuata kuwa na followers wengi ni Tiwa Savage, ana followers zaidi ya milioni 12.6. Ni msanii ambaye kiukweli anafanya vizuri na ni msanii mkongwe kwa namna moja ama nyingine, wale ambao wanafuatilia burudani kwa muda mrefu. Tiwa Savage ni msanii mkubwa sana, na tuliona hata kwamba Tiwa Savage pia alishawahi kufanya nyimbo na Diamond Platnumz. Kiukweli nyimbo ile ilikuwa nzuri sana, lakini tunaweza tukasema Afrika ukimtoa Yemi Alade anaifuata kuwa na followers wengi katika jinsia ya kike tunaweza tukasema ni Tiwa Savage, maana yeye mwenyewe ana followers milioni 12.6, lakini Yemi Alade ana followers milioni 13. Msanii ambaye anafuata nafasi ya sita na si mwingine ni Wizkid. Wizkid bana ndo msanii ambaye anafuata nafasi ya sita kuwa na followers wengi, ana followers milioni 12.6, ndio msanii ambaye anafuata. Bwana Wizkid wengi wetu tunamjua kutokana na nyimbo ambayo ametoka kufanya juzi featuring nyimbo ambayo ilishaimbwa ile Sense. Sense bana ni nyimbo ambayo kiukweli imemtambulisha vizuri Wizkid na kuamua kufanya featuring, kuamua kufanya featuring na msanii mkubwa kutoka Marekani, nikimzungumzia Justin Bieber. Justin Bieber ni msanii mkubwa sana nchini Marekani. Tumeona Diamond Platnumz, tumeona huyu Wizkid ameamua kufanya featuring na msanii huyo, ana followers milioni 12.6. Na mtu wa saba anayefuatia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea na ni raia wa Ivory Coast. Hapa nikimzungumzia Didier Drogba, ana followers milioni 11. Kiukweli mchezaji wa pili anayefuatia Afrika kuwa na followers wengi ukimtoa Mohamed Salah, anayefuata ni Didier Drogba, ana followers milioni 11. Na mchezaji mwingine hapa anayefuatia, maana hapa ni wachezaji wamefuatana, Pierre Emerick Aubameyang, yule mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Arsenal mpaka sasa hivi ana followers zaidi ya milioni 10. Mchezaji ambaye anapatikana kule katika nchi ya nchi fulani hivi huku nchini Afrika. Ni msanii ambaye ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Na mtu mwingine anayefuatia ukimtoa Pierre Emerick Aubameyang atafuatia Lupita Nyong'o. Lupita Nyong'o kama tuna wengi tunavyomjua, huyu ni mwanadada ambaye anapatikana East Africa huku, ni mwanadada ambaye anapatikana katika nchi ya Kenya. Yaani ukimtoa Diamond Platnumz, msanii mwingine anayefuatia anaitwa Lupita Nyong'o. Huyu ni mwigizaji wa movie mbalimbali za kuburudisha watu, anaitwa Lupita Nyong'o. Ukimtoa Diamond Platnumz, anayefuatia ni huyu dada anayepatikana kule nchini Kenya, ana followers milioni 9. Na mtu wa mwisho ambaye tunafunga naye ni Zari the Boss Lady, ana followers milioni 9. Huyu ni mwanadada, huyu ni mama ambaye amebahatika kupata watoto wawili na Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana anayepatikana hapa nchini Tanzania. Zari the Boss Lady tunaona ni mwanadada, ni mwanamama ambaye ana watoto wawili aliyepata akiwa na Diamond Platnumz. Yani nikimzungumzia Tiffah na Nillan. Tukiwazungumzia watoto wawili ni watoto wa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye ana mafanikio makubwa sana, sio tu kujulikana bali hata kwenye followers ya Instagram. Bwana, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Mike Dazen kutokea hapa Africa TV. Nimekuandalia hii makala. Asante kwa kunisikiliza. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa wa mwanafamilia wetu wa kupata taarifa zetu hapa kutokea hapa Africa TV. Thanks for your time.